Hi guys, it's your boy here, Wuod Mzee Production mwenyewe. And this is my YouTube channel. Welcome and welcome again. How the world is cooked and the lifestyle ya Wakenya ama the lifestyle ya binadamu. Tuko na mgeni wetu hapa, ajiintroduce yeye mwenyewe.
Au sio mzee? Of course is your boy Daily B, Daily what? Dellybcomedian kama kawa in the house, ukipenda niite mjokozi kama kawa.
AKA Sawa.
Focus bwana.
Sasa yako hapa, ako hapa, bibi yake anasherehekea huko Mombasa. Sawa. Sasa tuachane na hiyo.
Bibi yangu mgani?
Okay. Sasa tena unataka niite watu wakisikia. Hakuna ni crush, amecrushia nani?
Wewe acha bwana, wewe focus na hiyo maneno yako.
Fari. Fari.
Huyu mzee hayuko sawa bana.
Akiendelea kunichokoza. Yo, itabidi nitaje na nguvu kabisa watu wasiwajue.
Huyu mzee hayuko sawa bana.
Haya. Okay, leo tunaenda back to back. Kuna this celebrity anaitwa Zuchu. Alimbanga sugar sukari nitampatia. Sasa alitoka huko akakuja unasikia who is Amanda? Eh bwana.
Anakuuliza swali, who is she asking that stupid question?
Question.
Who is a man?
Sasa unaongea Kiswahili Kizungu na asikii Kizungu ndugu yangu.
Ah, Zuchu asikii kizungu.
Asisikia asikilizie wapi?
Zuchu msomi wewe ujue.
Alisomea wapi Kenya?
Zuchu msomi nakwambia, alisomea huko Ulaya huko. Huko DZ.
Acha tuachane.
Wa Malaya, okay.
Haya. So kuna amekuwa Kasarani and before akuwe Kasarani ndo tukuje hapo place alikuwa Kasarani.
Amekuwa Kasarani. Ehe.
Kuna some things zimekuwa zikihappen. So kuna hii vita ilikuwa ya Wakenya na president wa Tanzania. And kuna venye president wa Tanzania aliongea na Zuchu akaingililia kati. Akasema hata wahi kuja kuperform Kenya bla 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 bla.
Nani alisema?
Zuchu.
Na kuperform Kenya unafikiria ni rahisi? Kenya kuperform tu Kenya unafaa ukuwe patient. Kuperform tu Kenya kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza, hata ukuwe msanii. Juu ukikuja Kenya uko na mambo mawili. Is either account yako iangushwe ama upigwe. Hiyo ni Kenya. Either account yako iangushwe ama upigwe.
Ama na uaibishwe.
Uaibishwe. Kenya. Kenya mtu hawezi kimbilia tu.
Sasa alikataa sema atakuja kuperform Kenya. Alafu sasa kulikuwa na hii game, hii match ilikuwa ya CHAN. Zuchu akachaguliwa among them kuja kuperform Savara na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Eddy Kenzo akaperform, hata Eddy Kenzo alikuwa bado hajaperform. Zuchu ndiye alianza na walisema Zuchu anaanza saa 8 ndio game ichezwe. You see? Wenye walipanga.
Ehe.
Aanze saa 8 before mafans wajaingia wengi.
Aanze saa 8 mafans wakiwa kama wengi.
Wajaingia we? Sasa bahati mbaya Wakenya ni wakina nani?
Ehe.
Wakaingia hata before aanze kuperform. Alafu before hata wacha tufike hapo penye Walinunua tiketi mapema.
Walinunua tiketi mapema.
Wacha before tufike hapo penye aliingia mapema.
Wanafikiria
Before akuje kuna venye alikuwa amenungunika akisema sijui nao Wakenya ni kuna ka clip nitaweke hapo. Kuna ka clip alikuwa anatembea akiongea mara sijui Wakenya oh.
Wakenya sio na madudu gani kichwani kwao. Juzi tena mtu kaeti sijui nani anaitwa msanii gani, eti anachati na mimi tena anamwambia wewe mimi nakupenda lakini ndio uniache.
Oh. Kumbe Wakenya walikuwa wamemweka. Unajua ukifanya kitu
Hata afanye ako sawa sana juu ni vile hakuongea mbaya.
sasa umejua nao by the way, before uongee kitu and before uamue kufanya kitu inafaa ukuwe umerealize kuna watu wenye wanakufuatilia nyuma. And na Kenya ndio the biggest fan wa Zuchu saa hii. Hii. Wanamchukia kama kitu ingine. So
Kenya according to media, mwana media yoyote, either ni msanii unatoka Nigeria, sijui msanii unatoka Congo, msanii unatoka Tanzania, lazima urespect wa Kenya.
Yeah.
Juu wa Kenya wakiamua,
Capital city ya Africa
Kenya. Capital city of Africa is Kenya.
is Kenya.
And if you negotiate with Kenyans, you will find yourself where you are.
Fear Kenya oh, fear Kenya oh.
Fear Kenyans.
Wakina Oga unasikianga Oga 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 oh, fear Kenya oh. Fear Kenya oh.
Juu Kenya ndio utapata tu,
Kenya can make you not to be nobody.
Kenya ndio utapata tu forex.
Nobody wanasemanga nobody ama anybody.
Kenya tu ndio utapata forex.
Ya wanaume, business yenye inachapwa tu na wanaume peke yao, wanawake hawezi chapa hiyo.
Wanaume. Alafu pia Kenya tunaweza pata they can do anything. Na hakuna kitu utawafanya.
There is nothing.
There is nothing.
Akili ya Kenya, Mkenya akili yake ikimwambia fanya kitu anafanya. At the same time.
Sasa kafika sasa watu wakasema tu Zuchu usikuje Kenya. Hata akaamua na Wakenya usikuje. Umoja nini Kenya ilipanga kufanya? National anthem ya Kenya ilifanya kazi. So Zuchu walikuja akaingia stage, kafika time yake ya kuperform fiti tu. Kapolite tu. Before hiyo siku ifike ya kuperform, si alikuwa ameingianga huko hivyo akafanya nini rehearsal kwanza nini.
Alifanya rehearsal.
Eh, akaona ako fiti. So ikafika siku Yes, ndio wake wanafanya rehearsal.
Perform unafanya rehearsal. Rehearsal aje? Ai, mwache kutupima bwana.
Ah, ni rehearsal ama ni nini? Msee anafikanga huko hivyo, a test mic nini, a dance hapo ni madansa wake wako fiti, si inaitwa rehearsal ama ni?
Wengine watatuambia mafans.
Oh, mtuambie hapo kama ni rehearsal ama ni nini?
Comment section.
Juu sisi hatujui, tunajaribu. So Zuchu akapiga rehearsal yake fiti polite. Next day akaingia grao. Mafansi nao pia wao ni wakina nani? Sisi tulikuwa tumedonjo mapema na flag yetu polite, tulikuwa tumeenda kushabikia Morocco because Madagascar mlikuwa wanaitanga aje?
Madagascar.
Eh, walikuwa maadui.
Tujue walikuwa wametuchapa. Unajua
Wakutuchapa, walituibia. Stop being
tukubaliane tu na hiyo, walituchapa. Na sisi walituchapa.
Sawa, tukubaliane walituchapa but walituibia. Lakini referee
Ni vile tu hatuwezi kubali. Una get?
Hapo siongei.
Ni vile Ni vile tu hatuwezi kubali.
Hapo siongei.
But walituchapa.
Hapo umenipiga 10-0.
Hapo walituchapa.
Hapo nao umenipiga 10-0.
Walai walituchapa.
So sawa sawa venye amesema. Mimi si mimi nimesema, ni yeye.
Asi tulichapwa ba.
We na nani?
Si wa Kenya.
Ah ah, we na nani?
Unajua sisi wa Kenya tuwezi kujikubali. Unajua hiyo anayo ni ukweli, hatuwezi kubali tulichapwa. But ukiangalia si tulichapwa.
Ni sawa, tulitolewa.
But hatuwezi kubali. Hiyo ni kitu hatuwezi kubali.
So Zuchu kafika time ya kuperform, ndugu yangu. Sijui kama unajua kitu ilifanyika.
Ilifanyika nini?
Hata hukuona?
Mimi sikuona, we ni show.
Zuchu wakati anaanza kuperform akaimba "Sugar sukari nitampatia sukari."
Akaperform Sukari na ili trend hiyo miaka yote ikaisha.
Ah, tulia, akaperform ikaisha. Hey, ndugu yangu akaingia sasa, anauliza Wakenya, "Wakenya, who is Amanda? Nani ndiye Amanda?"
Who is Amanda?
Hey. Ulikuwa unasikia tu "Oh God of all creation." Wakatoka hapo wakampigia verse 1, wakaingia na verse 2. Eh, Mungu nguvu. Ai, ndugu yangu, kwani unadhani Zuchu angesimama hapo tena?
Bless this our
Land and nation. Zuchu kusikia tu "Bless this your land and nation." Mike ndio hiyo. Alafu sasa sijui walikuwa wameconnect na DJ. Sijui nini ilifanyika. DJ pia naye akaswitch. Hayuko tena kwa Zuchu. National anthem nayo nayo.
Akaweka anthem. Ah, DJ si ni wa Kenya, si DJ Mkenya?
National anthem nayo nayo.
Kwani wangekuja na DJ wao huku?
Na atoke wapi? Nani amkubalia perform?
DJ Mkenya ujue.
We. Ha.
Sisi tuko na hawa ma DJ kina 254 whatever. Ni vile tu tuwezi wataja ila ni wengi.
Tuwezi wataja. Ngi. Wakina K 30 30 sijui ni 38K. Hizo ni madhao dhao.
Ma 50K.
Eh.
Unajua
Alafu pia kuna mwingine anajiita Dibul Bull.
Dibul Bul. Bado ni DJ yule.
Eh, alafu kuna Joe, alafu kuna mfalme sasa.
Kuna mfalme pia.
Eh, Tanzania mko na DJ mfalme. Semeni tu ukweli.
Walai walai.
Ah, si mimi nimeongea. Nilikuwa ninaulizia tu like kama wako na DJ.
Oh.
So Zuchu kuperform haku manage.
Walai.
Alikuwa amekatazwa. Hiyo ni aibu because Wakenya pia wapendi ujinga.
Uji?
Wakenya kitu yenye wapendi ni ujinga na ufala, kuwabeba ndogo, unaona?
Walai. Ndio hiyo sasa.
Tuambie na Kizungu ama tuwa nini? Tuambie Tanzania na Kizungu ama na Kiswahili.
Hata Kizungu ndiye wachanganya.
Ah, sasa si tunataka wasikie.
Tuambie aje.
Zuchu acha kuleta ukiritimba. Wanasemanga ukiritimba.
Ni yeye amesema, guys.
Ai.
Sio mimi.
I am sorry Jo, I am sorry Zuchu.
Ni yeye amesema, sio mimi.
Because imebidi niseme juu hakuna venye unaweza tuambia tudharau alafu then ukuje uperform kwetu.
Guys, As you can see guys, I didn't mention anybody.
For me, mimi nasema ukweli, mimi ni nene niliumwa. Hata sikuwa nataka ukuje uperform, ungebaki huko.
Disclaimer. Disclaimer. Disclaimer.
Wewe jitete tu, lakini unaongea
I have not mentioned someone here guys.
Kwani kumention atakuja kuniua?
Ukinyam naitika shakara.
Unaona?
Inaitwaje?
Mimi uzuri yangu nasema ukweli, lakini sasa unamsikia venye yeye umejua.
Si mimi naimba wimbo yake bwana.
Sawa, unaimba wimbo but sasa umejua yeye naye anakuja kwa ufumbuzi, anawafumbulia tu chini chini kwa chini chini kwa chini.
Mimi naimba wimbo ya Zuchu bwana.
Lakini ni sawa because sisi pia ni wa Kenya and we love our nation. Hiyo kitu yenye mkae mkijua, na hatutaki mtu muharibu jina ya Kenya. We love our country, man.
Wallahi.
Eh.
As Kenyan.
Na mtu mwenye tunaogopa peke yake ni God tu, jaja.
Only Jaja.
Hakuna mtu mwingine. Kenya we can't fear anybody bana. Ni Mungu tu peke yake.
No.
Sisi ndio kusema.
Wallahi, wallahi.
Sisi ndio kufanya nini?
Ndio kusema.
Kusema. And Zuchu, for now inafaa ukuje uombe msamaha so that Kenyans can forgive you. Ah, anasikia kizungu.
Zuchu wafaa uje uombe msamaha juu unajua Wakenya wadakingi mchezo ujue.
Ashawaambia, ashawaambia.
Wanaweza kuwadaki. Guys, I have just spoken because of him. Yaani nimemuongelea, sio mimi. Maneno hayo haijatoka kwenye mdomo wangu. Maneno hayo nimekuwa na yafafanua tu kwenye mfumo wa Swahili ili Zuchu uweze kuelewa.
By the way, Kenyans wanasupportingi wa Tanzania vibaya sana. Na ukiangalia most of the celebrity huko wenye wako Tanzania, Kenya wamewasupport. But mimi kuna watu wenye naweza pigia.
Unajua Kenya sasa tukiamua TZ nyinyi mmeisha wote.
Yeah.
Juu tunaangusha account ya Diamond, tunaangusha account ya Alikiba, tunaangusha.
Ai, wewe hapo kwa Alikiba hapo. Hapo kwa Sasa unaona afadhali Diamond, lakini hapo kwa Alikiba, Harmonize, Ibra au weke kando, siwe hesabu hapo.
Nimesema tukiamua. Walai.
Because those men bro, hakuna watu wenye au wasee hawajaichokoza Kenya.
Nimesema tukiamua.
Sawa, okay, sawa, mkiamua isa endelea, endelea.
Underline the word tukiamua.
Ukiamua. Okay, sawa, endelea.
Hey.
Endelea.
Mondi, Harmonize, kama huyo Diamond, oh. Wote yani kwa ujumla tunaangusha account.
But Zuchu, you must learn because ushaisikia nani Harmonize ama Ibra ama msanii, kuna wasanii ya wenye wanaongeleanga Kenya, but wewe naye ni kelele gani likuingia kwa mdomo? Hata ungejaribu hata uweke mdomo, ufunge mdomo yako hata na pliers, what one?
Bana.
Pliers ama kafuli. Yeah, padlock, ni padlock, yeah. Venye ata understand. So ujaribu hata try chill. Unaona huyu mama mwenye anafanya unaongea, unaona huyu madhe huyu mwenye ni president wenye tukatai, but in the next few months atakuwa anatolewa and now utakuwa umejiharibia kitu ya kwanza. Kenya fans wako wa Kenya ni kama wote wanakutoroka, unaona, and that is not a good thing kama aje, si poa msee, kuna followers from a place like Kenya and then ukuja kuperform hawakutaki, hawakutaki. Hiyo sio fiti by the way, hawakutaki, unaona.
Walai. Walai.
So inafaa ujifunze na I hope wasanii mmeshajifunza kutoka kwa Zuchu kitu yenye amepitia because alitoka na aibu Kenya,
Alitoka nayo.
aliaibika. Hiyo ni aibu buda. Ukuja perform alafu watu karibu almost in the all world wanakuangalia venye una perform chan and wa Kenya and unapata disappointed na wa Kenya because of your laziness and because of your mouth,
Lakini Wakenya Zuchu mkali, Zuchu si mlezi bana.
because of your laziness and your mouth.
Zuchu mkali ujue, ni Wakenya tu ni tabia yao.
Hakuna cha Wakenya tabia yao ndugu yangu.
Wakenya wakuwa tu hivyo bwana.
Bro, hauwezi niambia uongelee Kenya vibaya and then you come unataka kuperform. Unakuja kuperform kwa nani? Kuna shamba yako ulikuwa umeweka huko, ulikuwa unakuja kuperform.
Aliongea vibaya nini?
Sasa alisema hawezi kuja kuperform Kenya, so nini alikuwa anakuja kufanya Kenya? Alafu anachukia alisema hawezi kuja kuperform na akakuja kuperform.
Alisema hawezi kuja kuperform na akakuja kuperform.
So
Wewe wajua aliazimu hela ngapi?
hela si shida, hela si shida, hiyo hela yao ni kidogo ya Kenya.
Akaja kuperform. Niite iwe alilipwa pesa ya Kenya ujue.
Nani alikuja alipatiwa sikia sawa.
In fact
Alipatiwa 30K ya Kenya. Piga hesabu 30K ya Kenya ni milioni ngapi ya Tanzania?
alilipwa in dollars.
Nani alikwambia alilipwa in dollars? Nani alipatiwa dola ngapi basi kama unajua?
In dollars, imagine in dollars. Alafu Alipatiwa dola, ilikuwa dola mia ngapi?
Wacha uongo, wacha uongo, wacha uongo bana.
Dola 300.
Wacha uongo, tutakupeleka play Diamond alipelekwa kapididiwa ndugu yangu.
Dola 300.
Ati 300. Alipatiwa dola 20.
$20.
Yeah, 20 dollars.
Ah, msanii mkubwa huyo hawezi pewa $20. $20 unajua ni pesa ngapi?
Wewe unajua ni pesa ngapi? Hebu convert ni pesa
Alipatiwa 300K dollar.
ya Kenya.
300K dollars.
Ni pesa ngapi?
Convert.
Sasa kama Zuchu alilipwa 300K dollars na Savara alilipwa pesa ngapi?
Savara imbe verse 1, verse 2, nimpatie Khaligraph.
Tu nimpatie Khaligraph.
Ambia Arrow Bwoy. Hmm? Wow.
Ah, big up to Savara by the way.
Wala.
Alifanya job fit, alafu kuna yenye hii ngoma yake alitoanga ya Sianda.
Sianda.
Una ichapa chini ya waba salamanda.
Chini ya waba, chini ya ah, alaya, alaya.
Ah. Big shout out, big shout out guys. Tumefika on the end of Zuchu visiting Kenya and performing in Kenya. Wanasema gone wrong ama goes wrong.
Goes wrong, enda wrong.
Goes wrong. Goes wrong. Alitoka huku kama ameibika. Sorry for Tanzania fans, but si kupenda kwetu, ni yeye alijitakia.
Hey guys, mimi niko upande wa Zuchu.
Yeah, yeye.
He's right, she's right.
Yeye.
'Cause I know some days kuna day itatokea I will be coming to perform in Tanzania.
So guys,
So I want us to be in a good condition so that you may
hata pia mi, yeah guys. Guys, si ati mimi nachukia Matanzania, wa Tanzania, mimi sina chuki yoyote. But kitu inafanya nimeongea ni because Zuchu pia aliongea vibaya, you know?
Walai.
Hata pia mimi najua soon I will be coming visiting Tanzania and I will be doing a better job in Tanzania, but for now let's keep that thing behind and let's focus now.
Behind.
Zuchu, I know you will come and say sorry Kenyans.
Au sio mzee?
I know I did this and this, this and this.
Na hiyo offended like Diamond.
Yeah.
Diamond ilikuwa tu hivyo but akakuja aka apologize and so you just have a good day.
Guys. Yeah.
Of course.
Yeah.
Au sio mzee?
So mi naitwa Wuod Mzee, Wuod Mzee Production. Kila platform utanipata kama Wuod Mzee Production ama Wuod Mzee.
I am Dellybcomedian kama kawa, of course unaweza niita mchokozi. Na ujue ya nimeanzisha platform yenye inajiita Celebrity Tea yenye tutakuwa tunapiga story na maceleb, celeb yeyote mwenye unamjua tutakuwa tunapiga na yeye story hapo Daily B Comedian channel.
Hata mkitaka Savara tutaleta.
Sasa make sure mmesubscribe on this channel and mmeenda tena mmesearch Dellybcomedian na mmesubscribe juu huko ndio kutakuwa na uhondo mkali mno.
Yeah.
Msanii yeyote atakuwa anakuja pa kwenye show.
Yeah. Mta comment hapo hivyo, mnataka tulete msanii mgani juu sisi tumeanza na Daily B and tutawaletea tu, mnatuandikia hapo hivyo wasanii fulani. Lakini sasa unajua kama sasa kama lakini msituwekee wa majuu juu wa majuu pia unajua pia ni ngumu kupata, kama hauwezi tuambia utuandikie hapo ati tukuje na nani? Tukuje na tulete nani kama nini Sabinus. Sasa what bro?
Kwani hutaki kuleta Sabinus? Mimi ndamleta guys, mkisema tutamleta
Nani? Kusema ukweli Sabinus. Black Sherif. Unajua Black Sherif?
Black Sherif.
Do you know Black Sherif?
Hata nani, hata Ojo.
Ojo.
Ni wakitaka mimi nitaleta, au sio mzee?
Okay, big shout out. Thank you for being with us and watching our film.
It is your YouTube channel.
Sa ni YouTube channel basi film yetu, film imekuwa ya watu wawili.
Okay.
Yeah. YouTube channel ni yangu but film yetu ilikuwa podcast tulikuwa na yeye.
Thank you for watching this podcast. Au sio mzee?
Yeah.
Kama kawaida.
So let's meet to episode 3 ya ni poa kuishi na kudate dem ako na mtoi ama ni vibaya, na ni challenges gani tutapata tukidate dem ako na mtoi na dem hana mtoi.
Have a good day.
Ladies, tukue tu tumejiprotect.
Ah, oh.
Street ni mbaya.
Penzi la kweli halina mfano, upendo wa kweli haujifichi.
Eh, tupataneni episode 3 bana, tutaongelea hiyo story.
Ukipenda mtaweka maagano, kuachana kwenu no.
Bye bye.